Tunamshukuru Mungu kwa upendo wake, namna ambavyo anatutetea, na ninaamini kabisa kwenye mkutano mkubwa huu Yesu ni mwaminifu, atatenda na atafungua. Anayetualika ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai katika mkutano huu. Anasema, njoo wewe mwenye kulemewa na mizigo, nami nitakupumzisha. Mizigo wapendwa, Yesu aliona kwamba wanadamu wamelemewa na mizigo, mizigo ya magonjwa, mizigo ya uchumi umeenda vibaya, mizigo ya changamoto kwenye familia ulio nayo. Lakini anaposema njooni walioko majumbani, walioko wapi barabarani, walioko machungani huko maporini, tunaalikwa na Yesu, njoni wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na tunaona eneo jingine anasema kwamba nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi, kwamba mizigo ulio nayo, mizigo ya kifamilia, mara nyingine tumebeba mizigo wenyewe pasipo kumpa Yesu mizigo. Iko hivi, hilo tatizo lilo nalo umelibeba, limekuwa ni la kwako. Utakuta watu wengi wanalia, badala kumpa Yesu mzigo anaanza kulia, analia usiku na mchana, analia, anasema huu mzigo utaniondoka lini? Yaani mzigo nilio nao. Lakini Yesu anasema kwamba tunapochukua mizigo yetu na kumpa yeye, anatushushia mizigo ulio nayo, changamoto ulizo nazo. Mungu amekuumba kwa mfano wake, ametumba kwa mfano wake. Mzigo ulio nao sio wa kwako. Hizo changamoto ulizo nazo leo sio za kwako. Nataka nikwambie kabisa, kuna vitu vingine unabeba bure, utakufa kabla wakati. Iko hivi, mwili wa mwanadamu umeumbwa kama mashine. Nafikiri hao walivyokuwa Mungu akata, ukiona mashine zinatembea na magari yanayopita huko, hiyo gari inayoendesha pale ina system ya maji. Ikikosa maji inafanya nini? Inachemsha. Ikishachemsha maji, ikishachemsha inaenda kuunguza hiyo block, inakuwa ya moto. Alafu zile piston zinaganda kwenye njia yake, haziwezi kumove hata kama mna oil kiasi gani, kwa sababu block imezidiwa na joto. Yale maji yanazunguka kwenye njia za block pale, isipate ile chuma ambayo inabeba nani zile, ili isipate moto. Kwa hiyo unakuta sasa wewe unatembea vizuri tu, gari na vizuri. Kwa hiyo vile vile mwili wa mwanadamu umeumbwa kwa mfano wa engine. Kwa hiyo sasa mawazo yakizidi sana, mizigo yakizidi sana, unaanza kuchemsha tena, anatokota, anaanza kuchemsha, mapigo ya moyo ti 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 ti, anasikia na hili ti, anasikia hili ti ti, anasikia hili ti, anakunywa maji mchana kutwa, anakunywa maji, anakunywa maji muda wote, lakini bado anachemsha, maana mfumo wake wa mwili umekuwa tofauti, maana mizigo imezidi. Baadaye unasikia mtu huyu amepata ugonjwa wa nini? Amepata presha ya kupanda au ya kushuka, maana moyo wake umezidiwa na nguvu ambayo imekuja kwenye mwili zaidi. Matatizo yameongezeka, yameanza kuharibu mfumo wa upumuaji, yameharibu psychological, akili yake, akili ya afya, afya ya akili imeharibika. Unajua kuna kitu kinaitwa afya ya akili. Wanasema kwamba kwa kawaida mwanadamu akiwa nomo anakuwa sio kichaa, akikasirika anakuwa kichaa. Kwa hiyo unakuta sasa ile kichaa inaongezeka, ile akili yake inaanza kudivert mara mbili. Inapozidi sana ndo anaanza kuchemsha. Mnasikia ameanguka. Unamuuliza ulianzaje kuanguka? Nilisikia dunia inazunguka, dunia ina kizunguzungu. Maana mahusiano yake kukanyaga ardhi hayapo tena, mzigo amemzidia, anasikia kizunguzungu, gari imechemsha, moyo umechemsha. Tusubirie mtu kufanya nini? Kudondoka. Nasikia kwamba kazimia.
Jambo la kwanza, wanapompeleka wanampa huduma ya kwanza, hewa inapita, anapulizwa, wanamkimbiza, mpisheni, mpepeni, maana amechemsha. Wewe kufanya amechemsha. Unasikia nikilizwa na upepo mbali kidogo, anaanza kusikia mwili umechoka, ndio anarudi kwenye hali yake, mwili unaanza kurecover, anakaa kidogo, anatulia, baadaye anasema nipeni maji. Asinywe maji ya baridi, maji ya kawaida, anakunywa maji vuguvugu, mwili wake unaanza kurudi kwenye hali yake. Sasa madaktari wakipata hiyo shida, anatundikiwa nini? Drip, kwamba rejeta imefanya nini? Imetoboka, imechemsha, au maji hamna. Huo ndio mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo magonjwa mengine yalitokana kwa sababu ya msongo wa mawazo. Mawazo yakizidi sana ni mzigo, mtakufa kabla ya wakati. I'm telling you, nakwambia ukweli kabisa. Raha jipe mwenyewe, usisubirie kufarijiwa na mtu. Kila mmoja majanga, kila mmoja ana changamoto. Unaenda kutafuta msaada wa mawazo kwa mtu, yaani kwanza yeye ndio kaisha, wewe unamwambia hii, yaani yeye ndio kichaa zaidi, anaelekea hivi, yaani yeye amemzidi, asema tena unaenda kufarijiwa, anaambia wewe, mbona wewe una nafuu, mbona mizigo yangu ni mingi kuliko wewe? Yaani wewe una nafuu, kwanza unatakiwa ndio nifariji mimi, maana ana changamoto kwenye maisha yake. Kuna wakati mwingine tunaambia mtegemee Yesu, usijitishe mizigo ambayo huwezi kuibeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu vingine vidharau na kuviacha vitatengeneza mizigo. Hiyo nazungumza kwa habari ya mwili, bado itaingia kiroho. Vitatengeneza mfumo wa mizigo, makontena kwa makontena. Hivi dunia hii utakutana na watu wangapi watakao kuudhi? Ukipanda kwenye basi, mwingine anakutobolea, anakuibia, mwingine uko wapi, mara umepoteza hichi. Unafika nyumbani unasikia kuna mtu anaumwa, hujakazi umesikia msiba, wakazi kwamba anaambia nipe hela ya mboga, hujakazi anambia nataka hela ya unga. Yaani wewe alafu baba, kwa sababu hapa ndio shughuli kweli kweli. Yaani ukigeuka hivi ni hela. Yaani ukigeuka tu hela ya kusaga mashine, alafu mwanaume anaingia ndani anatoa machozi. Ukuta ndio unaomwangalia mzigo. Sema Mungu, siwezi kuonyesha madhaifu kwa mtoto au kwa mke, ila zaidi namwambia mke, subiria nikatafute. Anatoka pale achue anaenda wapi? Siku moja nikakutana na ndugu moja, nilikuwa nakula mahali, akaniambia nimetoka saa 11 asubuhi, nimeenda kutafuta kibarua viwandani, nimekosa, nahisi mizigo imenizidi, nasikia kufa. Na jana usiku tulikula kiporo cha mchana, nikamwambia mama, subiri nitoke, sijaupata usingizi. Wapendwa, maisha ni magumu, hasa ukiwa na mizigo hujampelekea Yesu. Ameenda amezunguka mpaka saa 11 hajapata kitu, anatakiwa rudi nyumbani, hata ana 500 mfukoni, tumbo lake lenyewe anatembea na njaa lina nguruma, watoto wanamsubiria, baba anarudi mizigo, anasema narudije? Mara ghafla anasemaje? Nikabadilisha maombi. Anasema siko kwenye imani sana kiivo. Nikaambia Mungu, unaniona, naomba nisaidie, nipe fedha, niokote hata hela ya unga leo tukanunue dagaa. Anasema akaenda kwa kijana moja akaambia, bwana, hebu nipe kilo unga kilo moja na dagaa fungu moja na nyanya mbili na kitunguu kimoja na mafuta kipimo kimoja, takuletea hela baadaye. Jamaa akamtolea nje. Anasema nilitamani kichukua tu niondoke, nikipata hela nirudishe hata kesho kutwa, angalau watu wakale mizigo. Anasema yule bwana, tena unapokuwa na matatizo hakuna mtu anakusaidia mzigo wako. Unapokuwa unapita kwenye magumu, watu watakukimbia. Subiri uishiwe, leo nazo, subiri uishiwe, hutapata rafiki hata mmoja, wote watakukimbia, tena watakusema vibaya. Lakini siku ulipokuwa na mkate walikula na wewe, walisema na wewe, waliongea na wewe. Na wengine walipofanikiwa hawajakumbuka mkate ambao ulikuwa wanamegea, wakukumbuke na wewe, angalau maisha yaende. Ndio mizigo ya wanadamu. Yule bwana akasema, nikatoka pale, natembea chini, naangalia kama nitaokota hela. Sikia mtu mzima anatembea anasema mzigo umezidi, labda ataokota nini? Asema nikakutana na jamaa moja njiani. Pap. Hey, za siku nyingi.
Zuri bwana, unaendeleaje? Salama. Ah, sijakuona siku nyingi ase. Uko wapi? Hebu tuingie pale tule chakula kidogo. Anasema sawa, mimi nakula. Mke na watoto inakuwaje? Inakuwaje kwa mke na watoto? Tafanyaje mimi? Anasema okay, sawa, acha nishughulikie tumbo langu. Asa nikaambiwa chukua kuku mzima. Nikatamani yule jamaa aondoke aende washroom, nimkate nimfiche, nibakishe na hela ya unga, wakachemshe tu hivyo supu. Anasema yule bwana hakutoka, yuko pembeni pale pale, ananyofoa anakula. Anambia mbona unakula kidogo kidogo umalize? Anasema unajua kuku bwana, mimi bwana, umeshiba kuku nakulaga sana eh? Anasema bwana, tamani nifunge niondoke na huyu kuku. Sasa analishwa vitu vya thamani, lakini hajui Mungu anamwazia nini. Anaanza kumlisha yeye kwanza. Asa mwisho wa siku nikamweleza. Akumweleza kwanza, akatulia. Akala yule kuku. Unajua unakula kuna waza hata vishuki aise. Akamaliza pale, lakini anasikitika. Amekula na chips vyake ameshiba. Baadaye yule bwana akamwambia, ndugu yangu, ninajua na familia tujaonana siku nyingi, ninaomba nikupatie kiasi hichi. Kampa 150,000 kwenye bahasha. Naomba hii hela, nenda kanunue chakula na watoto wako, nyingine ufanye chochote upate nauli za kwenda kwenye mihangaiko yako ya maisha. Akasema nilihisi mzigo, yani ile shida aliyokuwa amebeba, mara kile ule mzigo umetoka pap. Akaanza kuwaza, naenda kununua mchele, tanunua na maharage, mzigo umevaa nini? Hiyo unajua kuna matatizo, unapata hela, si unaona mizigo inaisha eh? Alafu unasikia vizuri, you are feeling comfortable. Unajisikia mwepesi, maana moyo wako umekipata kile ambacho ulikuwa unakihitaji na una amani imetawala ndani yako. Kwa nini habari ya njaa huko Sudan na Ethiopia, namna ambavyo watu mpaka wanakula watoto wao, maana ni njaa, hakuna chakula, ngamia wamekufa, ng'ombe wamekufa, hakuna chakula. Gari ya UN ilete chakula mpaka saa ngapi? Kwa hiyo unakuta mtu anamchinja mtoto wake, wanamla nyama, wanasubiria zamu. Watoto wale wakubwa kubwa wanaanza kupotea, wanaliwa na tai huko njiani. Wale tai wanaokula mizoga. Tai ana tabia, ukianza kufa, kwa sababu mwanadamu ana tabia kufa kidogo kidogo, ananusa, ni kama fisi. Tai usione hivi uko unaanza kuyumba, una njaa, anajua utayari, ana roho ya mauti, akianguka tu yeye ndio mzoga wangu. Kwa hiyo wamekufa wengi sana na njaa. Wale tai wanamtoboa mamake, inaonyesha picha fulani kwa inaonyesha wakati wa shida hiyo, yule mama amelala pale, alikuwa na mtoto, mtoto ananyonya, mama amekufa. Afu tai anatoboa jicho, anachukua pap pap, mama yule amekufa, mtoto ameng'ang'ana kwenye ziwa. Baadaye picha inabadilika, yule mtoto akafia kwenye ziwa pale. Fisi wanaanza kula mifupa, wale fisi wa jangwani wanaokula mpaka mifupa, na wenyewe wana njaa, wanafurahia watu wanakufa, mifugo inakufa kwa sababu ya njaa. Ninataka nikwambie kwamba iko mizigo mingi duniani, mizigo ya maisha iliyosababisha mpaka maradhi kuingia kwenye mwili. Ndio maana nataka nikwambie kwamba kuna vitu vingine ambavyo ni vya kawaida, usivibebe, viache. Ni mzigo, vitaleta presha, vitaleta msongo wa mawazo, vitafanya utakuwa na afya mbaya na afya ya akili itaharibika. Unajua na mtu akiwa na mizigo mingi, dishi linaruka. Kwanza ni mkali ovyo, mguse uone kama pilipili. Sio mnasumbua sumbua chana mimi. Sio akikutana hata na mbwa teke. Nyau akipita mbele anapigwa mawe, mtu mzima anafuza nyau. Stress, mizigo imemzidi. Huyo anafanya paka. Kumbe yeye ana matatizo katika ulimwengu wa roho. Yaani matatizo yanaongezeka akifikiria hichi na hichi na hichi, yanakuwa shida. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Na mtapata raha nafsini mwenu. Mizigo ikiondoka, mizigo ya dhambi, mizigo ya dhambi ile, mizigo ya dhambi ile, dhambi kikomaa inazaa mauti. Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, Biblia inasema. Lakini Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema na kufanikiwa. Afichaye uovu wake hata kafanikiwe, lakini anayeziungama na kuziacha atapata rehema na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moyo umebeba siri nyingi ndani ya mioyo ya watu. Tungeangalia moyo wa kila mmoja, anaweza akakimbia kusema hata huyu, hata huyu. Ndio siri zote ziko moyoni namna hii, hizi ndio hizi. Hako utajiuliza, hapana, haiwezekani. Inawezekana sio yeye. Maana moyo umebeba siri, umebeba changamoto. Moyo umebeba vitu vizito. Mwingine moyo wake, imani yake ni ndogo, hawezi kuvuka mahali, amebeba mizigo. Moyo mwingine ukiuangalia ni moyo unaoua, umebeba siri, umebeba mzigo wa visu na mapanga na uwachi. Ana roho ya simba, hana roho ya ubinadamu. Ana roho ya utumwa wa dhambi, hana roho wa Mungu ndani yake. Mizigo, mizigo. Wapendwa, Biblia inatuambia kwamba tunapoenda mbele za Bwana mizigo yote inaisha. Utakuwa comfortable, utakuwa na furaha kwenye maisha yako, utakuwa na raha nafsini mwako, na kile utakaloliomba litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kile utakaloliomba, yeye aliye sirini atafanikisha maisha yako, atafungua milango yako. Tunaposema habari ya kupeleka mizigo, tuchunguze moyo namna ambavyo umebeba maisha yako. Nilikwambia kwamba katika maisha yako jifunze kutafuta mtu utakayeenda naye jangwani. Hata wakati wa jangwa atakuwa na wewe, asiwe sababu ya kusababisha mizigo ambayo sasa atakuwa pamoja na wewe. Kuna watu walipooa mwanamke walioana akiwa na fedha, akiwa tajiri, alipoishiwa kumbe alifuata fedha, unashangaa anasepa, anaondoka, ndio imeishia hapo. Si una hela? Kuna watu wanasema mjini siku hizi wanasemaje? Yaani nimwangalie handsome kwenda kula sura yake. Nataka mtu mwenye matumizi. We mzuri, mimi nitakula sura handsome, mimi nitakula sura yako. Peleka sura yako. Nikute hata juu mtu amepinda pinda lakini ana hela. Takula sura yako mimi. Anachoangalia nini nini? Hela. Haangalii sura ya mtu. Anaangalia mafanikio ya mtu, moyo. Ishiwa uone ataondoka. Yeye yuko kwenye raha tu, wakati wa raha mko vizuri, wakati wa shida hanifai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo katika maisha anaposema kwamba mizigo lazima tuipeleke kwa Bwana, ninasema chagua mtu wa kwenda naye njiani, mwenye mazungumzo anayekutia moyo. Hata kama una mizigo atakwambia tupite njia hii. Hata kama una changamoto atakufariji. Unajua kuambiwa pole naye ni afya. Sio kila siku naumwa tu, yaani kirudi kazini unaumwa.
Wewe mwanamke gani unaumwa? Anakufa nakwambia wewe mwanamke. Si mwanamke gani wewe? Moyoni anaongea hili mwanamke nimelewa namna gani? Nani naumwa kila wakati? Kuna watu wanapenda mtu mzima. Mwingine baba na baba linaumwa mara magoti mara mgongo. Silife tu mimi nimiliki hizi nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema habari ya moyo, mwingine usitamke maneno yako mbele ya mtu usiyemjua. Usimpe mtu moyo wako ukampa mzigo wa moyo wako, alafu kumbe yeye amekuja kuchukua siri za maisha yako, amekuja kubeba maisha yako. Si kila mtu utamwambia kwenye maisha yako anakupongeza. Mwingine unapomwambia unampa fursa kwenda kukufunga na kukuloga kwa waganga wa kienyeji. Maana umetamka tu, umeongea naye, mara ghafla amesha change. Nilizungumza jana kwenye habari ya madhabahu. Usio mwepesi wa kuzungumza siri zako kwa watu. Wengine wanaowaambia sio wenzako. Na ukiona mtu eleweki kwenye moyo wake, usimwambie mambo yako. Kama ulikuwa unamwambia, anza kupunguza kidogo kidogo, anza kujitoa kidogo kidogo, usimpe first priority. Vipaumbele vinapungua. Kuna kitu unaanza kukiona, hapana, nimesikia hichi na hichi, nimesikia hichi na hichi, huyu niliye naye naona sio mwaminifu kwenye madhabahu ya moyo. Unaanza kumwona tu kwa namna ambavyo jinsi alivyo. Jambo la kwanza, si mwaminifu. Jambo la pili, hajali, kwa sababu moyoni mwake ana mzigo kwamba maisha yake atakuwaje. Ilikuwa siku moja binti moja akaniambia, nimepata mchumba wako, wanaishi chumba kimoja na binti mwingine. Sasa wamepanga mahali, huyu dada na huyu binti ni marafiki sana. Akaambia, sikia nikwambie ndugu yangu, nimepata mchumba bwana, shukuru Mungu. Amesema atatutoa outing weekend hii Jumapili, atakuja na gari mahali fulani, atatuchukua, tutaenda kule kuongea na yeye na wewe mfahamu. Okay, sawa. Akamwita vizuri, yule jamaa amekuja, wakaongea mambo yao wapange. Amefika pale, wakaanza kuongea pale vizuri, akanunua, wakanywa supu, wameendelea kuwa pale, wanaongea tu siku nzima, na chakula kikaja mchana, wakala, wanaongea tu. Sasa rafiki yake huyu dada mchumba sasa nawe akamwambia rafiki yake, naenda washroom mara moja, baki na shemeji yako, ngoja niende chooni mara moja. Alipompa tu kisogo namna hii, akaanza kumwambia, sikiza nikwambie, huyu sio mwanamke wa kuoa, huyu ana mtu fulani anafahamu. Unaona hata sasa hivi simu anaenda kupokea simu ya mtu huyu, achana naye, mimi nakwambia ni rafiki yake, nakaa naye, mbaya sana, anamharibia maisha. Tena nakwambia huyu achana naye, yaani anagonganisha wachumba kibao, wewe ni wanne, na hapa anaenda kuongea na mwingine, na baadaye ukituachia tu kwanza unatuchelewesha, akakutane naye. Kama mwanaume anajisikiaje? Vibaya sana. Akasema haiwezekani huyu dada mgeni kwangu leo na akaniambia haya, lakini asijue kwamba anatembea na mtu anao mwenye visu ndani ya moyo wake. Yaani kazi yake ni kuharibu tu, kazi yake ni kuharibu, kazi yake ni kuharibu haribu tu maisha ya watu. Dada watu wanarudi pale, oh samani jamani, okay. So akakuta jamaa ameshabadilika, anajua kwa anaongea na mtu kule, kisha change, ameshatulia, akatulizwa, afu kashampa na namba ya simu, nipe namba yako ya simu, taendelea kukupa mikanda. Anambia asante dada, haya tule basi tumalize, kuleni basi tumalize, bili shilingi ngapi? Jamaa na mudi imekatika, ulikuwa anatakiwa waendelee kukaa, hakuna kikao tena, kimekwisha. Kachukua namba kaondoka. Wameondoka pale, kawaacha. Anashangaa mbona ananiagaaga tofauti, simuelewi, kajazwa sumu.
Mara ngapi watu wamejaza sumu maisha ya watu ili kuwafarakanisha watu wanapokuwa kwenye safari moja. Sasa wakaendelea, mawasiliano yakazidi kuwa na huyu mwingine. Mwisho wa siku akaanza kumpigia simu, njoo basi, wamekuwa tena marafiki, njoo nikupeleke twende tukaongee mahali fulani. Atoka rafiki wa mtu anaondoka, anamwacha dada amelala ndani. Naenda mara moja sehemu fulani, wanaenda. Siku moja akaja kumbamba, wanaongea na simu. Wakati huo jamaa ameshajitambulisha kwa huyu dada mwingine, anataka kumuoa sasa. Sikia, anamuoa rafiki yake, yule mwingine ameshaacha, alisema ana wachumba wengi, kavishwa na pete, wameenda baharini, wamevishana pete kule, wamemaliza, ikafika harusi, ndio dada kuja kugundua dakika za mwisho michango inaendelea na nini, wakagombana vibaya mno, akaondoka, harusi ikafungwa, wakaendelea na maisha. Huyu kapora mchumba wa mtu. Moyo umebeba siri gani? Mizigo. Kuna mingine mizigo sio mizigo, zigo kwenye mioyo. Si kila mtu akwenda naye barabarani ukijua kwamba ni salama. Inawezekana akachenji njiani akawa zigo. Kwa hiyo ameendelea yule binti mwingine wa pili ambao aliachwa, huyu akaendelea na maisha yao kule. Mwisho wa siku na huyu akapata mchumba tena. Tena msomi, ni profesa wa chuo kikuu. Afu ana maisha mazuri, ana fedha nzuri. Afu ni mpole na mnyenyekevu yule kijana. Wakafunga ndoa nzuri ya kifahari, wakaendelea na maisha, wakapata na watoto. Yule aliyopora hajapata mtoto, maisha yamekuwa magumu, ndoa yake ikavunjika. Anaanza kumwambia nisamehe mwaya, simpokei tena, ishie getini tena, ni marufuku, naweza nikaita na polisi tena, ukamate kabisa. Anakuja anamwambia no, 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 muda wangu ulikuwa ni zamani, sasa ni muda majira mengine. Ulinipokonya yule wa kwanza, sitaki nikuone, toka mbele yangu. Inawezekana ulisababisha nimefika hapa, hilo tu ndo labda naheshimu. Huyu ni Mungu ndio alionifanyia kukuonyesha kwamba ndoa imekufa na umefukuzwa na huyo bwana, hakuna tena mapenzi, rudi, sitaki nikuone. Oh, njoo niombe msamaha, sina mahusiano na wewe, msamaha wako mimi sihitaji, nishakusamehe, lakini sihitaji kuwa karibu na wewe tena. Too late, muda umeshaisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati Mungu atakubadilishia majira na saa ya mizigo uliyo nayo. Majira ya kuomba wakati wa usiku na mzigo wa kuomba, endelea kuomba. Unasikia mzigo wa kuomba saa 9, ni majira yako, endelea kuomba. Unasikia majira yako ya kuomba jioni, endelea kuomba mpaka kieleweke, maana ndio mzigo uliopewa wa ibada. Kuna wakati Mungu atawatoa watu kwenye maisha yako, usiendelee kuwalazimisha, watoe nayo kwenye moyo. Kuna watu wengine wanatoa fursa inaisha kabisa ya maisha, kwa sababu inawezekana huko mnakoelekea hakuna njia mbili zinapatana, kuna shida katika ulimwengu wa roho. Alafu Mungu anasababisha kutoa, alafu unamng'ang'ania Mungu, anakuambia muda umeshaisha. Ilikuja kafika watu wakanyeshana sumu, kwa sababu njiani hawaelewani tena, hawapatani tena. Kwa hiyo leo tunazungumza habari ya madhabahu, tunazungumza habari ya mzigo moyo, namna ambavyo umebeba siri kubwa katika ulimwengu wa roho. Nikimsimamisha mtu mmoja sai nikamuuliza kwamba unawaza nini? Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Mungu wetu ni wa ajabu mno sana sana. Mwinjilisti mjo. Yes, mwinjilisti huyo wa shati la kijani. Kwa mfano huyu mtumishi wa Mungu amesimama hapa, ndani ya moyo wake hatuwezi kujua anawaza. Utamwona hapa anawaza nini? Anajua ni nani na yeye basi. Yaani hapa tunaiona hii covered kwamba huyu ni human being, huyu ni binadamu.
Lakini ndani ya moyo wake huwezi kujua. Ndivyo ambavyo Mungu amemuumba mwanadamu, huwezi kujua. Ndio maana, asante Baba, ndio maana katika maisha ya kila siku unapaswa kutembea na Roho wa Mungu ili kujua kwamba huyu niliye naye taenda naye sawa sawa. Si kila anayesema Bwana Bwana, wengine ni mawakala wa shetani. Wanaomba kama wewe, wanafunga kama wewe, tena inawezekana wakakuzidi ili uamini zaidi. Mwaka fulani nilikuwa mwenyekiti wa fellowship, kumbe natembea na mchawi. Usiku ikifika napambana naye kwenye mapori. Alafu najiuliza, huyu ni katibu wangu msaidizi, mwenyekiti msaidizi wa fellowship, inakuwaje napambana kwenye mapori alafu ananipeleka kwenye libonde, ananisukuma kule, tunagombana. Unajua moyo unakataa, haiwezekani. Hii ni roho ya uchonganishi. Tukifika rika papa baba wa mbingu, jamani Mungu wa mbinguni, oh ya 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 ya, kumbe hii kabodi usiku na kupiga mateke papu mbavu naomba omba wewe na kwa sababu wewe ni mchinga, sio wa kiroho. Ujinga sio tu jamani, kuto kujua kitu, sababu hujachua. Usiku anakushughulikia kiroho chako kinakufa. Kumbe Iskarioti Yuda wako anakusaliti, msaliti. Na watu wa namna hii hawachelewi kukeuka dakika 20, dakika 2 nyingi
Panga jema anaingiza
anaingiza ushawishi wa kuharibu jambo jema. Yaani mradi kwamba jambo likwame. Yaani yeye kazi yake ni kuweka barriers, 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 vipingamizi, vipingamizi. Hata kama jambo ni zuri, mchungaji anasema hapana, hatuwezi kujenga, hatuwezi kufanya hichi, unajua hatuna hela, tumetoka kwenye kile. Yaani kwamba kazi ya Mungu ife. Na kama mchungaji una maono, utawasikia sauti na utaishia hapo na maono yako yanakufa. Sasa yule binti kila wakati Mungu ananiambia, hebu mwangalie huyu binti. Hebu mwangalie huyu. Kwani ana nini Bwana Yesu? Usiku napambana naye. Siku ya Ijumaa kwenye maombi ya familia ya pamoja. Tunaomba vizuri. Lakini nikamwambia Mungu nidhihirishie Bwana, haiwezekani. Siku tukiwa nimeomba, nimefunga kabisa na kuomba katika roho na kweli, Yesu akaniambia kwamba leo mtakapokuwa kwenye ibada, angalia kwenye mdomo wake, kuna kitu utasikia anafanya. Nikanoti hiyo concept. Nimefika kwenye ibada, wakati anaratibu pale tusimame tuimbe tuanze ibada. Amesimama pale, nikaangalia kwenye ulimi, nikaona anafanya dalili zile zinazoonyesha. Nikaambiwa ukiona anafanya hivyo, nenda madhabahuni ukaukamata ule mdomo, utaona atakavyobadilika. Unajua kunyanyuka kusikia sauti ambayo unaenda madhabahuni kumnyang'anya mtu kukamata, na watu kama chizi, watu hawakunielewa. Umuelewi. Ni kama sio tunaonyana kichaa. Tena ndio na mapepo. Nika Mungu nidhibitishie niende. Asema nenda. Nenda, hii ni sauti yangu nakwambia. Nikaambia fulani, sitamki kwa sababu anajua anafahamika. Wewe kwa hiyo unafanya hivi, tema hicho ulicho nacho. Nikakamata mdomo yeye. Na huku nyuma watu wamejaa kwenye fellowship wengi. Nikamwambia sikiliza, nikwambie, tema hicho. Huu mzigo gani umeweka kwenye mdomo? Akasema huyu ni malikia wangu nimemweka mdomoni. Sikia mtu ambako anatuongoza, Bwana asifiwe jamani, unajua kuna hichi, anaomba vizuri, lakini anasema akachenja, asema huyu ni malikia wangu. Nikamkamata akatema kijiti kirefu namna hii. Yaani kile kijiti kazi yake ni kuzuia nguvu ya Mungu isishuke na watu kuokoka. Ila tuko naye ni makamu mwenyekiti wa fellowship na ni muombaji, tunasafiri naye kwenda kwenye huduma mbalimbali, tuko naye. Kumbe natembea na shetani. Na Mungu amenionya mara nyingi. So mimi nakuwaga mtulivu sana, Mungu akiniambia nakuwaga makini na nyamaza kimya. Napotembea nasikiliza kwanza, hata nisemeche vipi, nakuwa niko kimya. Mungu niambie ni nini kifanyike. Pale Mungu nilipokuwa kwenye gari akaniambia usishuke, waache washuke wote mpaka nitakapokuambia ndio ushuke. Niliposhuka hapa nikamwambia kaanze kuimbisha pambio.
Hukunielewa mko mazungumzo yenu, nikajikuta Mungu ananiambia, ingia kwenye pambio moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kamnyang'anya kile kijiti, akasema, akaanza, hey, ina maana mjanijua siku zote, ina maana leo mmenigundua, hey, mimi ni malikia basi sasa madhabahuni. Watu akaumbuka pale pale, akawa kama kichaa, akanirushia nguvu kwenye mdomo, mdomo wangu ukavimba kama Nigeria. Na mimi nikasema sasa nakurudishia nguvu zako. Yaani ulimi kaanza kufa gazi kama mtu leo paralyze. Na mimi nikatoa. Na yeye kimya, ulimi ukajaa.
Kwa jina la Yesu.
Naye akavimba kwangu sawa, akawa ulimi mzito. Kwa jina la Yesu.
Amina.
Yesu ametoa nguvu za giza. Mimi nikatoa kwa jina la Yesu nikamrushia. Kwa hiyo tumeendelea hivyo pale madhabahuni pale. Watu wanashangaa kinachoendelea. Amegeuka kuwa shetani, amegeuka kuwa pepo. Akaniambia, na kuanzia leo utakuwa kichaa na mimi nitakuwa kichaa. Utatoka Afrika sana mpaka Mwenge, safari zako utakuwa unazunguka, unaenda umebeba viroba. Nikamwambia hayo hayo uliyotamka, uliokuwa unanionyesha kwenye mito, mibuyu na milima, tunapigana si wapi kule, nilikuwa siitii sauti ya Mungu, na leo ndiye atakaye kuhudumia wewe. Yale ulioniambia utakuwa kichaa mwenyewe, utaenda Afrika sana, utarudi Mwenge, vifurushi hivyo. Baadaye, baada ya muda utakuwa mzururaji tu na utakaa kikao mahali popote. Asema hamna kitu kama hicho. Haijapita jioni hivi tukasikia kesho ameshakuwa kichaa, amebeba roba. Amebeba roba kabisa, anaenda Afrika sana, mwenyewe anarudi Mwenge, kashakuwa kichaa. Mpaka leo ninapozungumza, ukienda pale mataa ya Mwenge yuko pale ni kichaa mpaka leo.
Amina.
Yes.
Yule mdada yule.
Kama uliwahi kumwona pale mataa ya Mwenge, ana Biblia imechakaa.
Amekaa vile amechakaa, amefanya hivi ndio kaweka furushi huko pembeni.
Huyo huyo mweusi. Mweusi asiye mchungaji asante. Unaona kutana na mtu baba wa huku amemgundua. Si kadada kazuri keusi.
Yuko kimya.
Aongei.
Alafu kitaka kuongea ni mtaratibu, anaongea kitu cha maana zaidi Kipata kichwani.
Sana. Kabisa. Kabisa. Yuko pale mpaka leo na furushi lake. Nikarudi kwenye toba, Mungu msamehe. Mungu asemaje? Au nataka nikurudishie ndio ubebe hilo furushi? Nikamwambia Mungu hapana. Asema amekutesa sana, ametesa kanisa langu. Huu ni utawala sasa, anatakiwa atembee na ile furushi mpaka atakapokufa. Maga alitesa kazi yangu sana. Alizao mfanye dada mmoja awe akichana yeye, zishaanza kuzunguka hapa, mfanye kuwa kichaa. Na kwa rafiki yake hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaona mchungaji paka nafahamu. Ndio maana nataka nikwambie kwamba watu wengine wamebeba moyo wa kukuletea shida. Hata kama mtu akawa karibu na wewe, huwezi kujua ndani ya moyo wake. Anaweza akawa ni mzuri leo, kesho amebadilishwa na mtu, akili na ufahamu wake. Akamvuta na shetani alivyo mwongo, akamjaza maneno ya uongo toka kwake, yani huko huyo anakutesa, yani achana naye, kumbe hapa ni mzigo linatengenezwa ili akateseke. Mara huyu dada akaanza kuwa kiburi kwa bosi wake, akitumwa anakataa, kwa sababu anajivunia alipewa ahadi, ahadi hewa ambayo hajajua kwamba kuna kazi. Watu wanafikiri maisha ni marahisi, kupata mkate dakika moja ni sifuri, ni rahisi kwamba anapata. Akaambiwa njoo huku bwana, achana naye, kwani anakupa nini yule? Hana chochote yule, yaani viala vyake ndio vinakuzingua. Wewe njoo huku, tutafanya mipango yetu, tutafanya na hichi, tutafanya na hichi, achana naye. Unajua kuna watu wanaitwa, watu nawaita nini hawa? Okay, kuna neno nimesahau. Hawa watu wa namna hiyo, yani wana mipango mingi lakini ni sifuri.
Hamna kama inayofanyika.
Hakuna inayofanikiwa. Yaani kwenye mdomo anakupangia, anakuvuta, anakushawishi, anafanya kukusema yes, mtu sio nimepata. Na anakutia moyo, lakini acha kazi uone. Anarudisha mikono nyuma, hata simu apokei. Afu kienda amekununia. Kwa zamani ndio huyu alionitoa kule.
Niache mimi.
Niache mimi nimevurugwa kwanza, sikuhitaji kwenye maisha yangu, achana na mimi.
Sasa walikuwa wameniharibia vitu vingi.
Kwanza achana. Kwa hiyo nilivyokuwa nakwambia kwa unielewe. Huku kazi imeshachukuliwa. Sina hiyo kazi siwezi kufanya tena. Huku kazi imeshapotea. Mara kaza kuniambia nitafute, nikamwambia ulipoteza kwa upumbavu wako. Mwambie hivi akutafutie kazi mwenyewe, rudi kwake. Toka. Nilimfukuza. Nikamwambia nenda kamwambie. Niombe, nikamwambia sikuombe, siombeagi wajinga wa namna hiyo. Wewe mkate mdogo, watu wanaanza kwenye mkate huo huo. Usiache kazi wakati hujaona mkate mwingine tena ambao umeuelewa. Unaletewa mzigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mizigo mingine inakuja ili kukutesa kupitia lango mtu. Lango mtu. Lango mtu. Yaani mtu anakuja anakonvinsi kweli, anakushawishi kweli. Lakini Biblia inasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami tawapumzisha. Utapata raha kwa jina la Yesu. Jinsi ulivyo leo, mizigo lazima ikuachie. Mizigo ya dhambi, mizigo ya magonjwa, mizigo yote ya mizimu inayotesa maisha yako, mizimu ya uganga na ushirikina, hiyo ni mizimu, hiyo ni mizigo inayotesa maisha yako. Kuna watu wanategemea kamzigo kairizi, kamekaa ndani kairizi, hakaongei wala hakatoki wala hakasemi, eti anakaamini. Huo si crazy, huo si uchizi, si kichaa huyo. Nywele zake mwenyewe amekatwa, kuku wake mwenyewe, manyoya ya kuku wake, watu wamekula nyama. Nywele za kwake mwenyewe zimekatwa, zimefungwa kwenye kitambaa chekundu, afu akaambiwa ukiondoka usigeuke. Ukigeuka nini na mwiko umevaa nini? Umeyeyuka. Kwa hiyo akitembea hata kwa muita, hey, wewe muita anaenda tu namna hii, we mama fulani, we baba fulani, hey. Maana akigeuka bora yani tena atakimbia asisikie sauti.
Dawa itaharibika.
Dawa itaharibika. Mzigo. Mama mmoja alitembea na utumbo, akaambiwa nenda njia panda na mganga wa kienyeji, mbwa yoyote atakayepita. Dar es Salaam kuna mbwa sangapi njia panda? Huku sawa, kuna cockroach utaona, madogs utaona mapa huku hapo. Watapita pale atanusa harufu utamrushia. Sasa Dar es Salaam mbwa wote wako kwenye mageti. Mbwa gani? Amekatwa, amepewa utumbo, akaambiwa njoo na kilo 1 ya utumbo tufanyie dawa. Mbwa ukimrushia tu mikosi yako imeondoka na mbwa. Sasa Dar es Salaam mbwa saa ngapi?
Bora uende buchani,
Hamna hata buchani, hata mchungaji buchani hamna. Nani anamwachia mbwa? Sasa unaona huyu hapa dakika 2, huyu hapo kapita. Na dakika 2 utamwona mwingine anapita hapo. Mama yule amesimama na mzigo wake, wale nzi wanalia wo, wo. Si unajua jamaa utumbo eh? Muda fulani ukipita wo, manzi yale kijani makubwa, afu amejifunika ili asifahamike. Amesimama hivi, labda mbwa kuanzia saa 1, saa 2, saa 9, saa 10, jua lote lake. Shetani anatesa na nzi. Watu wanashangaa, huyu mama mbona afu amesimama sanamu. Dar es Salaam hakuna mtu mwenye time na wewe. Watu wanapita wanaangalia ujinga wako, wanaendelea safari.
Mwaka wa kuangalia.
Hata kuangalia. Mtu anawaza maisha yake atakula ni ana zigo la maisha, watoto wajala. Angalia upumbavu wako. Yeye anaendelea na safari.
Mtu anakufa pale wanamwacha sehemu kule.
Wewe mtu anakufa pale na ajali, amepasuka kichwa, hakuna msaada, watu wanampita. Sasa mimi nawahi chakula cha watoto. Yeye amegongwaje na uzembe wa magari? Ina maana ajui. Ubinadamu umepungua. Mama yule amefika saa 10 akakasirika, akatupa ule utumbo huko pa. Sema na life litambiko la uganga kwenda. Ndio kunitafuta mtumishi, ndio kunieleza hizi habari. Nikamwambia shetani ana, tukamwombea na Yesu akamfungua na mambo yakawa mazuri na akabarikiwa mpaka leo. Alimshika Yesu, hakutegemea utumbo tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Mizigo lazima uiachie.
Mizigo yoyote ile yanayotesa maisha yako, chochote kinachobadilika kinabeba maisha yako sana, kinakuwa ni mzigo. Chochote kile. Ukimbeba mtu sana kwenye moyo wako, anakuwa nini? Mzigo. Hutapata amani naye, ni mzigo. Ukimchukia mtu sana kwenye moyo wako, inakuwa nini? Unasababisha nini? Magonjwa. Kwa sababu ndani ya moyo hujasamehe mpaka leo. Mmegombana mwaka jana mpaka leo. Yani yule alivyonifanya mimi sitakaa nimsahau. Yani yule sitakaa niende nyumbani kwake. Siendi. Anajitahidi kutafuta amani, anajisongeza kwako ili atue mzigo. Maana naye asema hapana, yani sitaki hata kumuona kabisa. Yani akimwona anatamani abadilishe njia. Unajua kuona kwamba watu wanachukiana, mpaka wakiangalia ndivyo wanapishana njia. Anaamua sasa, yani bora nikikutana na simba kuliko binadamu huyu. Namchukia vibaya sana. Anabadilisha njia, amekuchukia. Ana bora nikikutana na mbwa kuliko mwanadamu huyu. Maana katika ulimwengu wa roho tayari kuna mizigo imekaa ndani ya watu hawa, kwa hawawezi kukaa pamoja, hawawezi. Watu ni watu wa familia, ni watu wa ukoo mmoja, ni watu wa tumbo lote la mume na mke, hawaelewani. Kila mmoja analala chumba kingine. Ukienda kule mjini, majumba makubwa na mazuri, mama ana gari yake, anapanda asubuhi, anakuja kanisani kwenye ibada, alafu na baba naye ana gari yake. Unajua watu wana raha, lakini kubwa wana mizigo. Waone ni watu si ndio wamebarikiwa. Baba anaendesha gari yake V8, mama anaendesha gari naye nzuri ya gharama, lakini wakifika chumbani, yani wakiangaliana hivi. Kuna dada moja alikuwa anafanya kazi mahali fulani juzi juzi, ananiambia kwamba yani, mtumishi, nafanya kazi sawa, mimi nalipwa hela nzuri sana kwa hiyo bosi, lakini ninachukia maisha wanaoishi. Wana kila kitu lakini hawana amani, wana mzigo mzito wa kutokuwa na pendo kwenye ndoa yao. Nikamwambia inakuwaje? Anasema baba akija akiona huyu mwanamke amepika chakula mke wake hali. Kwa hiyo mimi ninachofanya huwa napika chakula na kiweka pale, nasubiria mpaka yule baba aje apakue akiwa ananiona. Ndio masharti aliyonipa kuliko mke ampakulie chakula. Sikia mambo ya ajabu hayo. Yaani mwanamke binti wa kazi anaokuja sasa, yule anakuja anakwenda na kurudi. Kwa hiyo anakuwa na yule mama amemwambia uwe na amani kabisa mwanangu, wewe fanya kazi yako. Simaanishi kwamba umenipora mume, uwe na amani. Kwa yule dada anapika chakula, mama yule atachukua chakula chake na watoto wake watakula, baba naye atakuja anasubiria fulani yuko wapi? Yuko pale jikoni. Ndio ataenda chakula, ataingia kule chakula chake, anaambia baba chakula ndio hichi hapa. Anamwamini mtu wa nje kuliko mke. Kwa hiyo anakula chakula ndio anapanda gorofani kwenda kulala. Asubuhi wanaenda ibadani kama ni Jumapili, kila mmoja na gari yake. Kila mmoja anachanga mchango wa kanisa, kila mmoja na mchango wake. Maana kuna mzigo wa kutokuwa na upendo. Kuna mzigo wa kutokuwa na upendo na amani. Wana fedha lakini hawana nini? Amani. Wana mzigo wa kutokuwa na amani. Anasema ni hayo maisha yao wanaoishi. Kila mmoja chumba chake, baba huku na huku. Aje saa ngapi hakuna mtu anaulizwa. Ukija saa 4 sawa, saa 5, saa 6 geti itafunguliwa, utaingia. Hakuulizi mume wala mke ametoka wapi. Twende kazi, maisha yaendelee. Kila mmoja na hela yake. Na wana watoto wako university, chuo, watu wazima. Alafu watu wazima kabisa eti. Alafu wana mambo ya ajabu. Kwa sababu shida sio wanandoa, shida ni mzigo wa dhambi uliowakamata. Maana shetani labda anataka waachane. Maana kwenye familia zingine kila kijana anayeoa lazima aache mke. Ataoa na mke wa pili, mke atamkimbia. Atatafuta na watatu, anakaa anakimbia. Bila siku bora nikae tu kama Paulo. Maana katika ulimwengu wa roho yeye wamewekewa roho ya mafarakano, wasioe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Labda uangalie ni mzigo gani unaowatesa kwenye familia. Kuna mizigo ya kiuchumi. Baba yako toka amezaliwa hakujawahi kuwa na fedha ya baraka huko nyumbani kwenu. Toka unakuwa baba yako ni shida mwanzo mwisho, na mama wanahangaika mpaka leo. Si kana kwamba wanakaa nyumbani, wana struggle, wanahangaika, lakini kweupe. Mzigo wa madhabahu ya kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbe kuna mzigo wa madhabahu ya kifamilia ambayo kuna poverty, kuna maskini wa kutupa, kwamba toka unazaliwa unapita kwenye magumu na mizigo ya shida, unaanza maisha wewe mtu kijana, unaanza kupita kwenye magumu yale yale ya baba yako, unapita, wanakuja na watoto wako, wanapita kwenye magumu, na hakuna mtu anashtuka, hakuna mtu anaona anashtuka, kwa sababu ni kizazi cha laana. Roho ya mizigo ya umaskini imetua pale, hapo ndio kwao. Mizigo ikikulemea, ukifanikiwa kidogo, mtu ataumwa, utauza kitu hicho, hata kama una TV, ili mradi iondoke, utauza kwa hasara ili ukatibu mtu. Alafu unasema nisingekuwa nao ningepata wapi hiyo hela? Kumbe amepigwa changa la macho. Alafu unajisifia unasema bora nilikuwa na TV nimeuza, angalau nimetibiwa. Na mtu anarudi kwa mzima kabisa. Maana kuna roho ya mzigo wa maskini ambaye inakula kwenye nyumba yako. Nunua simu uone inaibiwa au inapasuka touch. Pa, umekamata ndio inaenda kudondoka hivi. Ng'ombe wa maskini wanasema neno baya, Waswahili wanasema afanye nini? Kwenye Biblia inasema alicho nacho ata na asicho nacho atanyang'anywa kabisa. Sio ombeni nanyi mtapewa. Alicho nacho atafanya nini? Asicho nacho nyang'anywa. Kama wewe huna nguvu, wanakuja wenye hela, anakuambia hama hapa. Ile nguvu ya hela itakutoa, si una njaa? Au wanahonga mahali, unaambia kwamba ile eneo lilojenga ni ploti ya mtu. Ukienda mahakamani hakuna mtu anakuangalia, mikono mitupu hailambwi. Akili wapi? Yesu, fedha na mbinguni tunaenda. Una hela utachekwa. I'm telling you, ngoja nikwambie, kuwa na fedha inasababisha ufanye kazi kwa weledi, kazi ya Mungu itaenda, injili itaenda, kanisa litajengwa. Kwani kanisa linajengwa kwa maombi tu? Mchungaji, wachungaji mlioko hapo mbele, hivi tukianza kupiga rika rapo shandaria, kesho tunakuta matofali yamefyetuliwa.
Mpaka ipatikane.
Mwinjilisti wa KKKT Itagata au Anglikana, nyie mkipiga rika rabo, baba una miaka 67 tumetumikia kanisa la mpaka la uchungaji wako, ulikupiga fire ukaomba sana, najua umepita kwenye mengi, ulikuta hata katofali cha maombi, hata kamsingi kamechimbwa na malaika ulikakuta. Nature ya mwanadamu lazima atumie nguvu yake ili hayo maombi yafanye kazi. Simaanishi kwamba maombi yasaidii, maombi pamoja na action na vitendo. Nao vitendo unapiga fire sana, utaishia mwisho wa siku unaweza ukawa chizi. So kile unachokiomba hakuna matokeo. Mwisho wa siku unaanza kumtukana Mungu. Yaani toka nimeanza kuomba, si Mungu gani na Mungu gani huyu? Mungu mizigo hata iondoke haisogei. Yaani si unaombaje au unakosea mahali? Si kana kwamba unakosea. Hakuna vitendo. Nenda shambani, tafuta kitu cha kufanya na Mungu atautoa mzigo. Yule mama wa Sarepta alikuwa na nini? Na mafuta kidogo tu na unga. Kwa hiyo Mungu anaanzaga na kitu ulicho nacho, afu kakipalilia na nini? Na afu kinafanya nini? Kinaongezeka. Usiseme unaomba afu mzigo uondoke. Uondoki.
Ila kuomba kwa imani kwako, kama ni mgonjwa, huo mzigo unaondoka kwa imani. Ila kuna mzigo wa kufanya vitu ambao ni uchumi wako, kazi ya mikono yako. Lazima uwe na kagenge. Kama ni nyanya, pika hata vitumbua asubuhi, anza hata mradi wa maandazi, nunua kilo moja, kanda, tengeneza maandazi yako, ukasimame pale, mwambie Mungu, waite malaika waje hapa stendi, watakula. Kila atakaye kula ndazi lako atarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Heshima ya fedha ina nafasi yake. Kwa kumtumikia Mungu, fedha yako itakuwa na heshima kwa watu wote, na watu wote watakubariki, na watu wote watasema mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya uchumi, ni kitu ambacho lazima tukishughulikie kwa namna ya kiroho. Shughulikia maisha yako. Nimekuuliza swali kwenye nyumba ya baba yenu, nilivyokuwa kwenye madhabahu tunafundisha habari ya madhabahu, mmefanikiwa kwa kiwango gani? Toka mmekuwa umewake, toka unakaa unavaa vya wengine kwa wanapekua shuleni kama bata, eti unanawa kwenye jiwe hivi hivi. Mama hapo Singida anajua, ukishanawa unapaka na mafuta oil au girisi. Baadaye kaja shanti shanti, nyuki, ukipaka nyuki wanakuja wote. Si unafahamu ile mafuta ile raise, alafu na sabuni ya Rexona na Geisha, KBC Nairobi, redio za zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapiga miguu yako alafu unakanyaga kama bata unaenda shule. Kaptula nzuri ya shuleni umenunuliwa mnadani, nzuri kweli. Ukiangalia chini kiatu hamna. Wakabuni tulete chachacha. Chachacha unafahamu? Na soksi za nini? Za pundamilia. Unaipaga mpaka huko. Bosi si ndio wewe? Kasema angalau Mungu umetuona. Sasa hakuna kitu ambacho kinaumiza. Jua likiwaka unavibeba mkononi, unarudi pale pale. Si plastiki inaunguza? Au uongo?
Na alafu na
Alafu inalainika, alafu inakuwa pana.
vuta hivi mguu unatoka.
Unatoka yeye. Si jua limewaka. Kwa angalau tukawa napita kwenye maisha hayo. Baadaye akaja Maburundi. Unafahamu zile nguo kwa kifunga mama waliziacha sana. Yale mepesi yale. Unafahamu yale manguo mepesi? Kwa hiyo sio anaita manguo gani yale? Kwa mepesi eh? Majapani, Japani sio Maburundi, Majapani.
Jua likiwaka inakuunguza.
Na lima ile Japani huwezi kulifunika kichwani. Alafu unadondosha, alikuwa anadondosha vipande vya Japani njiani vingi tu. Nguo ni laini sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maisha yameendelea, akaja mawingu. Kwa mawingu yale ukilifua rangi moja inakuwa sanda. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa angalia maisha ya kwenu mlikotoka, huko walikozaliwa wazazi wako, walikuwa wamefanikiwa kwa viwango gani vya maisha? Usikubaliane na hiyo hali. Kuna mtu anatembea kwenye uovu wa baba yake, mizigo aliyobebeshwa, walimfunga kwenye umasikini, na wao wanataka upite huko leo. Utajiri na heshima hutoka kwa nani? Kwa Bwana. Mizigo ya umasikini inaondoka. Yale maisha yaliyokuwa ya familia yanatesa mtu mpaka leo. Maisha yale yale ya baba yake, na yeye anataka apite pale pale, shida zile zile ulizopita, na wewe unataka upite kwenye shida hizo. Kataa. Amina. Kataa. Potelea mbali. Kwani babangu alikuwa na nyumba, nikikosa wewe mimi kwa kwanza. Mzee mwenyewe haja kujenga hata banda. Potelea mbali. Kwani nitakufa kwani itanifaa nini?
Pale wanajua wamekufa.
Mbona ameacha tu matajiri? Hiyo ni roho ya kata tamaa maskini. Yeye kashindwa na uzembe. Unajua kuna wazazi wengine walikuwa ni wazembe zamani. Walikuwepo, tunazuia kwa wale waliokuwepo. Kila mmoja anamlaumu baba yake leo. Ili baba sikuwa hana akili. Hivi baba ujana wake alifanyia nini? Don't waste time. Ni kijana, usipoteze muda. Tumia akili kwa kuwaza. Jua linatoka mashariki, linazama, linatembea kwenye time. Biblia inasema ukomboeni nini?
Wakati. Sasa wewe usipokomboa wakati, too late. Baadaye wazazi, watoto wanakuja kutulaumu, baba alifanya nini? Hata kujenga hajajenga. Yeye akipata tu masanga, lete ya baridi na supu za kutosha, akirudi anatukana watu nyumbani, alafu anasema tajenga kesho, tajenga kesho, tajenga kesho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa angalia ulikotoka kwenye maisha ya kwenu, mlifanikiwa kwa viwango gani mpaka leo wewe ulipo hapo umebadilika kutoka kwenye maisha ya baba yako ya masikini, au bado unatembea kwenye wingu hilo hilo? Maana ulipozaliwa wewe ni newborn, ni mtu anayezaliwa mpya. Lazima uwe na kitu cha kwako kipya, mafanikio mapya, biashara mpya, mawazo mapya. Hayatafanana na ya baba yako, mtafanana kwa sura kwa sababu ni baba yako, lakini akili na ufahamu na upako na ile baraka ya ulio nayo ya nyota yako itaandamana na wewe na utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utabarikiwa na mambo yatakuwa ni mazuri, kwa sababu ndani ya moyo wako hujakubali kuwa mtu aliyefanya nini? Aliyeshindwa. Pale Dar es Salaam kuna magari mengi sana. Huwa nawatania watu, naambia hivi hivi, hata wewe huna hata moja. Ona ambavyo yameshindwa hata kupita, tunasongomana hivi kwenye foleni, na mengine yamepaki anasubiria angalau kupungue saa 3 ndio aanze kuwasha gari yake aondoke.
Na mengine yamepaki.
Alafu najiuliza, hivi mimi na mkosi, nyumba yenyewe naishi ya kupanga, kodi yenyewe ni shida, changamoto ni shida. Unajua nyumba za mjini ni shughuli tofauti na huku vijijini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wako tayari kubadilisha mizigo yao uwe na maisha mengine mapya kabisa? Ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani ukijiona kwamba huwezi, ndivyo ambavyo maisha yako utakuwa huwezi. Ukijiona maisha yako mkosi, ndivyo ambavyo utajiona mkosi. Kuna mtu anatembea kila anapoambiwa anahisi kwamba anaonewa, ndivyo alivyo. Yaani hata kama akionywa na mume wake, anaambiwa na chuo mama fulani, hii tufanikiwa lazima tufanye 1 2 3, anaona kama ananionea, ananinyanyasa, ananisumbua. Kila anachoambiwa hata cha ushauri, kitu cha maana, anaona kwamba vile hayuko tayari kushauriwa. Anatembea kwenye akili yake iliyokwama, akili ya jana sio ya leo. Haangalii future yake to be, kwamba maisha yake yajayo. Mwenye akili ya ufahamu aliyobeba mzigo wa Yesu Kristo aliyofikisha mahali, ana mikakati ya miaka 10 kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi naomba niulize swali, wangapi wana mikakati ya kesho yako? Mikakati ya kesho yako. Yanataka kuwa na timetable yako ya kesho, unafanya nini? Timetable yako ya kesho nini? Au ni kuamka na kupika na kula ugali? Niko jikoni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Oh, ili mradi liende. Tunaamka kesho, tunaamka na kesho kutwa. Na kesho kutwa mwezi umeisha. Lakini mwezi unaisha, unafanya evaluation, unafanya tathmini ya maisha yako. Unajua kuna akili. Unaweza kuwa huna fedha, lakini umefanya akili. Mungu anaona. Mungu anasema hivi, anasema nampenda mtu anayewaza, anayefikiri, anayetafakari kesho yake, nitakuwa nani? Hata kama huna akili, hata kama huna fedha, lakini akili yako ni mtaji na Mungu anaona. Ila tu ni capital huna, na Mungu atakuletea hiyo hela tu, sababu anawekeza mahali ambapo, ngoja nikwambie, Mungu hawezi kuwekeza kwa mtu asiyokuwa na akili. Sasa atapata hela, atatukana na watu, akipata hela atawanyanyasa ndugu zake. Unajua, kwa wakati mwingine Mungu amewanyima watu sababu ana akili mbaya. Si kwa kifanikiwa, yani itakuwa ni shida mtaani, itakuwa ni changamoto, yani watu hawatakunywa maji. Ni maneno. Anasimanga, ana kiburi, ni jeuri, ana karaa. Maskini akipata, acha useme hilo neno, acha. Acha. Maskini akipata, Usiseme no, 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 acha. Utakuta na bwata bwata ovyo.
Mwingine anasema nikipata tu fulani na fulani watanikoma.
Watanikoma. Hiyo ni X.
Yaani anapata tu ili fulani wamkome.
Ili anapata watu fulani wamkome. Utakomeshwa, mtu huyu atakomeshwa na yeye.
Hapati.
Hapati hata kupata. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaangalia watu wenye mizigo, kumwona mjane, kumwona yatima. Weka alama kwenye maisha yako ikumbukwe, hata kama ni ndogo. Kutoa sadaka kwenye madhabahu. Weka alama ya sadaka yako ili Mungu akukumbuke. Sadaka unapoachilia mbele ya madhabahu, Mungu atakumbuka watoto wako, Mungu atakumbuka mume wako na mke wako, atakumbuka biashara, atakumbuka masomo ya wanao. Weka alama kwa ajili ya kazi ya Bwana. Siku moja tulikuwa Dodoma Msanga, unafahamu Msanga? Pale Ikulu urashio Msanga kule vijana Msanga. Tuenda kufanya umisionari kama huu. Fika pale tulikuwa na baba mmoja ambaye ametupeleka kwenye hiyo ministry. Mimi nikaenda kwenye nyumba ya bibi kizee. Yaani yule bibi kizee ni muumini mzuri wa kanisani. Nilipofika nyumba yake ya tembe, unaingia unafanya hivi. Alafu chini kuko chini, alafu unaona kumbona kurefu. Alafu kitanda teremka ni ku. Alafu ukiingia unalala mwenyewe kama vile hivi. Kama unabembea. Alafu kunguni wa kutosha. Yule bibi mzee haoni vizuri. Akapika ugali wa uwele na mboga ya mlenda ule wa kusaga. Hauna hata nyanya. Mgumu. Nikaumega. Nikamwangalia, asema karibu baba. Nikamwangalia mama, nikatoa machozi. Tukala kwa furaha. Afu ana mjukuu wake. Mtoto wake alikuwa anaishi Dar es Salaam, alikufa na HIV, akaachiwa mjukuu. Na ni mama maskini. Mtoto yuko darasa la 4. Tumekula pale ule ugali. Baba akasema, mwanangu, hii ndio hali yangu. Niliomba mgeni alete baraka kwangu, na wewe ndio umefika kwangu. Baba, utalala tu hivyo hivyo. Utalala hivyo kwenye ngozi. Akaweka ngozi yake na manguo nguo, kumbe ana kunguni vya kutosha. Mashukashuka fulani na machafu yana vumbi. Huku unapiga chafya. Alafu na Yesu unamtaka uhubiri Injili. Alafu saa 1 asubuhi mkutano kwenye kituo kwa ajili ya kwenda kushuhudia, alafu mchana mkutano. Alafu jioni msosi pale kwa bibi. Alafu vyakula vyenye havieleweki. Acha tu ndugu yangu. Kala msosi wangu, hauna shida msosi, nikala nikafurahia, tunaongea pale na nini. Baadaye nikaenda kulala, sikulala. Yaani nahesabu mapaa, nahesabu yale kunguni wanawasha kama moto huku. Wanawasha. Baadaye nikanyanyuka, nikatoka, nikakaa kwenye kakigoda. Bado wananifuata, nikimulika na hivi chini wananifuata. Nikasema nikifungua nje mbala mwezi napiga hivi, nikasema wenyewe wanapiga usingizi kule na mjukuu. Sikulala. Pamekucha ili mzigo wa Bwana uende. Nikarudi kituoni nikakuta na kijana mwingine, yani yeye alienda ametoka Moshi, alikuwa na gari yake nzuri na nini, naye amepelekwa mahali kama hivyo. Akasema bora mnibakishe nitalala kanisani huko siendi. Mimi nikamwambia fulani, bwana mimi nimekutana na hiyo na leo narudi tena. Angalia, nikamfunulia, angalia jinsi nilivyovimba. Nimevimba, damu zimevia za kunguni huko. Nikamwambia acha nijidabishe kwa ajili ya Yesu. Inawezekana ni jaribu langu mimi. Kwani sikwenda mahali pazuri. Huyu akabakishwa kwa mchungaji, akawa analala kwenye kitanda kizuri. Si ungelala, si bora ungelala nyumbani tu. Bwana, inakuwaje leo nakamata huko? Network maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo angalia namna ambavyo sasa kinachotokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Huyu bwana alibaki pale, na kinachoendelea katika ulimwengu wa damu na roho. Nikarudi tena nikalala tena, nikarudi kalala mpaka karibia tunamaliza mkutano siku ya 7. Siku ya 6, yani unajua mgongo umebadilika, mwili wote unawaka moto.
Nikilala hivi nabinya kunguni tu nasikia damu ile harufu yake mbaya kali. Ikifika mkutano unaisha jioni naanza kuwaza. Ndio naenda kulala tena. Na nitaenda. Siwezi. Kwa hiyo siku inafika ya sita, mama ile Robert anasema nataka nikupe hiyo fedha ya nauli ambayo mnatakiwa kurudi nayo Dar es Salaam. Nenda ukamnunulia mama gunia la mahindi, mnunulia na dagaa, mnunulia mtoto uniform za shule. Hela yako yote.
Anayekwambia nani?
Roho Mtakatifu. Alafu narudi da. Na tunatakiwa tupeleke fedha kwa mratibu wa mkuu wa msafara akatukatie basi la Shabibu tuondoke wote kwa pamoja. Hiyo fedha inatakiwa iende kesho. Na Yesu ameniambia kwamba ukamnunulie mtoto nguo na viatu, gunia la mahindi na nini na dagaa. Kwa nikaenda kanunua uniform ile mtoto, nikamtafuta nikampata, tukanunua uniform, shati na viatu kama alikuwa amevaa baba yale maviatu yale kuchomeka hivi, akavaa hivyo na kanani kamfuko cha aka cha kuweka madaftari. Nikanunua gunia la mahindi, kachukua na dagaa, nikamtafuta mwenyekiti wa kitongoji, nikamwambia mama ni mzee, asema huyu ataibiwa, acha mahindi akae kwangu, atakuwa anachota kidogo kidogo, mimi sina njaa. Ni mwaminifu sana, lakini yule baba wanamfahamu watu wengi. Asema hata mimi ndio namsaidiaga huyu bibi. Nikamwambia sawa, hata dagaa ukiacha hapo mbwa atakula, sababu haoni kutekata hayupo. Kwa hiyo akawa anachukua mahindi pale. Kwa hiyo nikamaliza sasa, nimetoa hela yote ya mpaka ile hela ya nani sina, ya kurudi da sina. Narudije? Wenzangu wanatoa hela za kwenda kukata tiketi jioni 35,000, mimi hata 100 sina. Sasa hivi nilimsikiliza Roho Mtakatifu au pepo?
Ona hii. Sasa sielewi na
Mbona sielewi ninavyorudi? Na maana nabaki hapa Msanga Dodoma? Hapana. Nikamwambia Mungu, si ndio ulioniambia nitoe wewe? Nimeshatoa mzigo wote, sina mzigo. Akaniambia ndio nilikwambia, subiria nitafanya njia pasipo. Ikawa kidogo kama jioni hivi tena imefika ile bwana, na nafikiria jioni sasa watu wanaanza kupeleka, wameanza wengine saa 9, saa 8 wanaanza kumpa yule jamaa ile kakate tiketi, wanaandika na majina. Mimi nikasema ngoja nimsubirie Yesu, hiyo hela sasa sijui inapokujaje. Imefika saa 11 jioni, saa 10 iliyofika saa 10 nikaona kwenye message fedha ikaingia 500,000. Sadaka yangu 500,000, umeenda kwenye Injili. Ukirudi najua nimechelewesha kukuletea, angalau uendelee na shughuli zako, ulipoteza siku 7 zote hizo, ili uendelee kufurahi, usikose chakula. Lakini nimetoa fedha ile 80,000 yote ambayo ilikuwa ni ya kujikimu pamoja na matumizi ya kurudi Dar, lakini Mungu akanipa laki ngapi? 5. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba unapoweka alama kwenye maisha yako, Mungu atakukumbuka. Unapoweka alama kwenye madhabahu kwa mjane na yatima, Mungu atakukumbuka na uzao wako. Maana Mungu anashughulika na mtu anayetoa. Wapendwa, imefika kanisani watu wanapeleka chenji 200. Hivi Mungu ni wa 200?
Hela kubwa ni
Hela kubwa 500. Wale wazee wa kanisa wanahesabu 500 500 inaenda kutoboa mifuko.
na wasibu wanarundika kwenye kopo.
Anaendesha kwenye kopo. Hivi kweli wapendwa, tutaiona mbingu na kufanikiwa? Nakwambia tutalaumu, lakini mizigo ya mateso itaendelea. Usipompa Mungu kitu cha thamani, na yeye akupi vya. Mpe Mungu vya thamani, na yeye akupe vitu vya thamani. Lakini anatoa visivyo stahiki. Sawa, kama una thamani yako 500 atakuongezea, lakini kama viwango vyako unaweza ukawa na shilingi 5,000, ukawa na shilingi 10,000, una shilingi ngapi? Labda biashara imefanikiwa. Wangapi ni waaminifu kwenye mafungu ya 10? Kama wanafanya shughuli chochote, fungu la 10. Fungu la 10 ni mali ya Mungu, atakubariki. Usipotoa fungu la 10 na kuambia ndugu yangu afu ni Mkristo, utampeleka Yesu msalabani afu utamtukana. Utasema ufai Yesu. Maana mtu atoe sadaka. Sadaka jamani, kwenda kanisani si kuimba tu.
Tunapoenda kanisani ni kutoa sadaka ili kujipatanisha na Mungu wetu. Sisi leo tumetumia milioni 2 ya hiyo gari petroli kuja hapa. Si kana kwamba tuna hela. Kule nimemwachia mama, nikamwambia mama, mimi nakuachia hii 300,000 ya matumizi. Unajua Dar es Salaam kule kila kitu ni hela. Ukikohoa hela. Embe moja hiyo kwa mama maembe yako pale. Moja shilingi 500.
Kule kuanzia 1000.
Ukipata embe kubwa lile mpaka 2500. Na watoto wanataka matunda. 300,000 unakula kwa wiki hii. Laki 300 unakula kwa wiki ngapi? Moja. Sasa nikupa 300,000 hapa simtaji kabisa, utaendelea kunipigia fire kila wakati. Hii karaba mbariki kwa aliko sai. Kumbe 300,000 kule ni wiki moja tu na nusu imeisha. Akinunua umeme, akinunua mboga, nyama, akinunua visamaki kidogo, mboga ya taifa, maharage, ndio hapa anajibana bana, hivyo hivyo hivyo, kila kitu ni gharama, maji ni gharama, daladala ni gharama, kila ukitoka ni gharama, yani wewe ni hela, kila mtu ni dili ni hela.
Kama ni mwezi wa kulipa kodi hata 300,000 ni ndogo, inaisha kwa siku moja.
Inaisha siku moja baba. Kule chumba kimoja ukiwa na chumba na sebule 600,000 kwa miezi 6. Mpaka 1,200,000. Kwa mfano mimi kwa chumba na sebule kabla sijajenga kwangu, ilikuwa nalipa 1,200,000. Kwa hiyo kila siku napiga mahesabu, nalala ndani ya nyumba ya kupanga kwa shilingi 300, 3,500. Nagawanya 3,500. Lazima wewe unafanya evaluation, sio unaishi tu. Piga hesabu ya maisha yako. Kwamba unapolala pale, namwambia mke wangu, hivi una habari kwa siku nalala shilingi ngapi hapa? 3,000. Ina maana kumbe tunalipia, kumbe hata kulala tunalipia. Nikamwambia sasa hizo 600,000, 100,000, 1,200,000 kwa mwezi, kwa tunapolipa kwa mwezi au kwa mwaka au kwa miezi 6. Hivi unafikiri mchezo? Tunalipia kila siku tunalipia kitu. Akasema hapana, hii hali hapana. Tumwambie Yesu atupe nyumba. Kwa hiyo chochote usipomtolea Mungu sadaka, atawasahau watoto wako. Kuna vitu vingine utapona kwa sababu ya sadaka, si maombi. Si maombi. Sadaka itafungua maisha yako, itatoa mizigo. Mimi nakuambia kwa mwana fellowship mzuri, unaomba. Tena wana fellowship wao watoagi sadaka. Wanajiamini vibaya mno. Watu wa maombi. Yaani wamejiamini kwamba wanaweza vizuri kabisa kabisa, kwa na maombi mazuri na mbingu ikasikia. Ambatanisha na nini? Na sadaka yako. Mungu atakukumbuka. Sadaka ni ibada. Ibada ni sadaka. Unapomtolea Mungu sadaka ya muda wako. Sisi tumekuja hapa, tunaingiza siku kwa Yesu. Hata kama sipo nipa leo, watoto wangu, Mungu atakumbuka agano. Baba yao alikuwa mtumishi, kesho awe waziri, kesho atakuwa nani, kesho mwanangu atakuwa mbunge. Inawezekana sitapata leo, lakini Mungu atasema kulikuwa ni kizazi kilichobarikiwa. Baba yake alihubiri wakati alipokuwa anahubiri. Baba, wewe umehubiri miaka mingi. Mungu hata kama leo umefika kwenye standard, ndicho ambacho Mungu amekupa hicho, lakini atakumbuka watoto wako. Unaweza ukawaangalia ukawacha, watatembea kwenye neema yako. Watatembea kwenye neema yako kwa sababu ulitumika kwa uaminifu na umefanya kazi ya Mungu kwa miaka yote, kwa shida na raha. Mapepo yanakushambulia unapoongoza ibada, unapofanya kitu fulani, mashambulizi. Unaweza leo sione baraka, lakini kumbuka Mungu atawakumbuka watoto wako na vijukuu na vitukuu huko vinavyokuja, hata kama upo tena duniani, hata kama hatupo. Alama. Bwana Yesu asifiwe. Weka alama yako watu wakukumbuke kwa mema, si kwa alama ya mabaya. Alama nzuri, alama ya kiroho, alama ya kusema hakika tulikuwa na mtu mwema, hakika nimekaa na huyu mtu mzuri sana, amekuwa ni mwema mpaka tumeachana, hakuna tatizo limetokea. Alikuwa ni mtu ambaye ana maamuzi mazuri. Kama kuna mahali kuna shida, alikuwa anaomba ushauri, yuko tayari kukaa na kushauriwa, yuko tayari kusikiliza na kusema vizuri na watu. Alikuwa ni mtu mwema, ndio maana mnamwona amefika hapa. Alama. Alama yako nimesema, jifunze kutoa sadaka.
Usipeleke change. Hebu ka change hii, kesho ni kanisani. Kesho ni kanisani. Siku moja watoto wangu kulikuwa na vihela vidogo pale. Sasa mimi sipo, afu kuna 500 500, kulikuwa na ibada ya wanakutana pale watoto wasema, baba ulitufundisha kwamba tusimpe Mungu change. Mimi siendi na shilingi 500 kanisani. Siendi. Sitaki. Bora nisiende. Mimi nampaje Yesu change? Mimi sitaki. Bora nikanunue pipi. Ukinipa nanunua pipi. So nifundisha kwa sababu watoto tunaanza kuwafundisha namna ya kumtolea Mungu ili kutengeneza baraka yao ya kesho. Hatuwafundishi watoto utoaji. Mtoto anapewa shilingi 50 ili mradi akatoe kanisani anatimiza wakati. We 50 na we 50, we 50, kule Sunday school 50 50 50. Wakagoma. Kabidi mama yao atafute chenchi 10,000 akaingiza kwenye matumizi yake kawapa 2,000 2. Ndio akasema hapa sawa tunaweza tukaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu umewafundisha namna ya kumtolea Mungu. Hata juzi wakati nakuja, baba, baba tutakumisi baba 1 week. No, no, no. Baba jitahidi basi kurudi mapema. Nikamwambia mnataka nikae hapa? Nikikaa hapa nitakufa afu mtanimisi jumla. He, daddy.
Kama ndio hivyo nenda.
Nenda baba. Nenda. Hata sasa hivi nenda ukawashe gari usife, tunakupenda baba, nenda. Sasa afu baadaye, kwa nini sasa utakufa? Aha, okay. Kaeni hapa niwaambie. Nitakufa kwa sababu yuko baba yetu wa mbinguni ataniita ili mnimisi jumla. Ninapomtumikia Mungu natengeneza faida ya kesho ya kwenu. Ninapomtumikia Mungu nyie mtabarikiwa hata kama sipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuhani anatakiwa akae mahali pazuri. Yaani unapomtengenezea kuhani mahali pazuri, na wewe baraka zinakuja kwako. Yaani mchungaji akilala nyumba nzuri imetulia, inakuwa ni furaha, kwa sababu kuna waumini wapo, nyie mnapokea baraka. Kumtolea Mungu sadaka katika roho na kweli, yeye atafanya njia pasipokuwa na njia. Niliwaambia mimi kila nilichokuwa nakifanya kwenye maisha yangu, hiyo gari niliachilia sadaka, Mungu akanipa gari. Hiyo nyumba niliachilia sadaka, Mungu akanipa nyumba. Huyo mke Mungu niliachilia sadaka, Mungu akanipa mke. Nikaachilia sadaka ya uzao kabla sijapata mtoto, Mungu akaachilia sadaka. Sadaka ya baraka ya watoto, gift. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kila kitu kipandie sadaka. Wewe leo natamani watoto wafike chuo kikuu, lakini utamani hata kumtolea Mungu, watafanikiwaje? Kwa mfano, leo natamani mashamba yako uvune, afu wewe hata Mungu anakupa. Ni sawa na mtoto mdogo unampa pipi afu unamwambia nipe basi kidogo nilambe nikatie kidogo, anakataa sana sikupi. Afu ndio baba yake. Ndivyo Mungu alivyo, kwamba anataka cha thamani, kwamba unahitaji mtoto wako afike baadaye awe nani. Tunajua kuzaa watoto na kuwalea na kuwatunza, lakini hatujawafanyia mikakati ya mzigo wa kiroho kwamba watakapokuwa tunawapanda kwenye madhabahu ya Yesu. Hatuwapandi kwa kutumia sadaka, hatuwapandi. Tunachofikiria ni kutoa tu sadaka ya shukrani ya kuzaliwa nani? Mtoto, au na ubatizo wake tutakula ubwabwa tunafurahi, ndio maisha. Lakini si kusema kwamba ninapanda sadaka hii kwa ajili ya mtoto wangu afanikiwe kwenye maisha yake, Mungu kamtunze, sadaka ikamtunze mpaka atakapokuwa mzee. Mzazi ametamka afu amemwacha madhabahuni. Mungu atafanya kwenye maisha yako na atakukumbuka na atatenda katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako tuendelee na maombi. Inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, oh, inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema. Nyosha mkono wako, mizigo ikaondoke. Mimi sijui kinachokufanya unapita kwenye hayo, moyo wako ndio unaojua.
Moyo wako unajua mapito ulionayo, moyo wako unajua shida ulizo nazo, moyo wako ndio unaojua na wewe unajitambua, na Mungu anajua hayo magumu unapita kwayo leo. Mzigo wowote ulionao unaokutesa, iko damu ya Yesu Kristo jioni ya leo. Iko damu ya Yesu Kristo itanena mema sahihi. Iko damu ya Yesu Kristo itafungua maisha yako. Hebu naomba tuombe katika roho na kweli. Yuko aliyoko sirini, Mungu wa mbingu na nchi, Rabo sekarabo, jina lake ni Mungu wa uweza na mamlaka, Mungu wa Israeli, Mungu anayekupenda na kukuongoza katika maisha yako. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, nimenyosha mkono huu, nitolee mzigo wa dhambi, mzigo wa dhambi wowote unaonitesa, ninauvunja, ninauharibu kwa damu yako Yesu. Nishike mkono Bwana, ninahitaji Bwana kukupa maisha, uwe ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, umesema kwenye neno lako, aziungamaye dhambi zake na kuziacha atafanikiwa, bali afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ninahitaji kufanikiwa kiuchumi, kiroho na kiafya. Naomba nitetee Bwana, naomba nifungue Bwana kwa neema yako na kwa uwezo wako. Damu yako Yesu ikanene mema kwenye maisha yangu. Damu yako Yesu ikanifungue kwenye maisha yangu. Kila ufalme na kila madhabahu ziachie maisha yangu kwa jina lako Yesu. Kila madhabahu na kila ufalme uachie maisha yangu kwa jina la Yesu. Funga macho yako jinsi ulivyo. Nani anatafakari leo hii ukiondoka utaenda wapi? Kuna uzima wa milele baada ya maisha haya. Tumeona mzigo wa dhambi umekulemea kwenye maisha yako. Inawezekana sawa ni Mkristo mzuri unaosali vizuri mno, lakini kumbuka Ukristo tu hautoshi. Kuna namna ya kuwa Mkristo zaidi ya, yani kwa maana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Unapokuwa umeokoka, nimekuambia asubuhi, unaingia kwenye VIP. Yaani unakaa mahali ambapo ni salama zaidi kuliko. Biblia inasema mwenye dhambi mmoja kitubu, huko mbinguni kuna furaha, vigelegele. Kama kuna mtu wa namna hiyo, unahitaji kumpa Yesu maisha yako, sogea hapo. Mbinguni utaenda mwenyewe. Kama ni kufa utakufa mwenyewe, utaondoka na mzazi wala na mke wala na mume wala na mtoto, utaondoka naye, utaondoka mwenyewe. Tengeneza mahusiano yako. Ukiokoka magonjwa yanaondoka. Ukiondoka unakuwa na uhalali, ukiokoka unakuwa na uhalali wa kufanikiwa kwenye maisha yako. Kuna mtu wa namna hiyo yuko hapa, naomba anaweza kasogea mbele tukaendelea kuomba kwa ajili yako. Au uliokoka afu ukarudi nyuma, naomba tuendelee kuomba nguvu ya Mungu ingie ndani yako uweze kukombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo uliposema Bwana Yesu, niko mbele zako, ninatengeneza mkataba mpya kwenye maisha yangu, mkataba mpya katika maisha yangu, na kuomba e Bwana unitetee Bwana, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa, kila madhabahu na kila ufalme unaonitesa ninaufunga kwa damu yako Yesu. Bwana Yesu, naomba nikutumikie katika roho na kweli, naomba uniponye na kunifungua katika maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo hai. Amen. Kwa kufanya hivyo, Yesu ameandika jina lako kwenye kitabu cha uzima. Ninasikia Roho Mtakatifu ananiambia kwamba kuna mtu tumbo lake linakuuma sana usiku. Nisogea hapa niombe kwa ajili yako. Sogea hapa mbele niombe kwa ajili yako. Tumbo linakuuma kila wakati, sogea hapa tuombe. Na Roho Mtakatifu ananiambia sasa, kuna mtu kila wakati unaota unalishwa nyama. Unaota unakula vyakula, wale wanakula vyakula simama kwa hapa. Unaota ndoto ya kulishwa vyakula, wa tumbo simama hapo. Unaota kila wakati kwenye ndoto unakula chakula, sogea hapa. Hivyo ni vyakula vya kipepo. Wewe ni tumbo ni chakula mama? Tumbo, sogea hivi. Dada, mama nani? Chakula, simama hapa dadangu.
Wakati unaota unalishwa kula, unalishwa vyakula, sogea hapa. Haya. Yule kila wakati rabo saka. Kuna watu watano mko mahali hapa. Unaota watu waliokufa kila wakati tena unaongea nao. Sogea hapa. Mtu aliyekufa kila wakati anakutokea. Sogea hapa. Kwenye ndoto unamwota kila wakati. Hiyo ni madhabahu, roho ya mauti inasababisha hofu. Vyakula vya kipepo. Unapolishwa vyakula wanatengeneza mkataba wa poison, sumu ya kipepo. Unalisha sacrament ya meza ya ulimwengu wa giza. Kwamba wanachofanya wanapanda magonjwa kwenye mwili wako. Kwa sababu shetani kazi yake hakupi chakula ukanenepa, anakupa chakula udhoofike. Unakuwa unadhoofika mwili wako. Bwana asifiwe. Tunaanza na hao walioko hapa, atakuja wenye matatizo la tumbo. Tunaendelea kuomba. Baba wa mbingu na nchi, niko mbele zako sahihi. Naomba watumishi tusogee kwa ajili ya kuombea watu wa Mungu. Injilisti, tuendelee kwa ajili ya kuombea. Peter anaota ndoto za kulishwa vyakula. Naomba mtu asimame pale kwa mama nyuma. Kori ya basa, kwa sababu anaweza akaanguka, mtu ampokee kwa lugha hiyo. Niko mbele zako sahihi Bwana. Inaachilia neema yako ikapite. Hivyo vyakula vya kipepo wanavyokulisha kuanzia leo navifunga kwa damu ya thamani. Out! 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 In the name of the Jesus. Toka kwenye tumbo lake. Geuza. Wamama wako wapi waombaji wa fellowship, mama mchungaji? Kamata kwenye tumbo lake mama mchungaji, wekesha mkono hapo. Kwenye tumbo lake kuna vyakula vya kipepo. Hizo nyama ziyeyuke, hizo nyama ziyeyuke, hizo nyama ziyeyuke, hizo nyama ziyeyuke. Toka mauti. Mauti ondoka. Mwachie, mwachie, mwachie. Endelea kuomba kwa ajili yake. Anaota ndoto za watu waliokufa. Kila wakati watu waliokufa. Kila watu waliokufa. Hiyo roho ikuachie. Watu waliokufa. Unaota kila wakati. Out! Fire! Fire! Achia moto mchungaji, achilia moto. Acha atapika, akitapika ndio sumu zinatoka. Tapika vyote. Tapika. Tapika kwa damu thamani. Tapika. Tapika, tapika vyote. Tapika, kamata kwenye tumbo lake, kisha mkono kwenye tumbo lake. Tapika vyakula vya kipepo. Oh, rabosaka. Tumbo lake linamuuma kila wakati. Inaachilia neema yako ipite kwenye tumbo lake. Neema yako ipite kwenye tumbo lake. Haya, ninaona kuna kitu kimekaa kwenye utumbo. Haya, yeyuka. Yeyuka. Toka. Toka, mwachie. Naachilia moto kwenye tumbo. Moto. Moto, msogeze huku sasa. Moto. Moto lao. Moto lao. Moto lao. Moto lao. Kwenye tumbo lako naachilia moto. Ninaachilia moto. Naachilia moto. Moto pite. Fire. Fire. Hilo tumbo lisiume tena. Lisiume tena. Lisiume tena. Hili tumbo lisiume tena. Napeleka damu thamani kwenye tumbo lako. Pokea mzima. Pokea mzima. Kwa jina la Yesu. Ninatamka Yesu ameshakuponya mama. Tumbo lako lipone. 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 Haya maumivu unapata kwenye tumbo yakayeyuke kwa damu thamani. Na chini ya mkono wa Bwana kwenye tumbo lako, na ikisha mkono huu kwenye tumbo lake, na chini uponyaji kwenye tumbo lako. Mapepo yaliyo kwenye tumbo yatoke, yaachie, yaachie, yaachie kwa jina la Yesu, yaachie. Ori ya basaka, yaachie. Toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie kwa damu ya thamani. Inachia damu ya thamani ipite kuanzia sasa hii, damu isipite kuanzia sasa. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu hai, amen. Rabo shaka, hilo tumbo, hilo tumbo lake Bwana, na achilia damu ya thamani. Haya, afu wamekaa kwenye tumbo lake, nasema hivi, ondoka, ondoka haraka. Nasema ondoka kwenye tumbo lake, hizo siku zake ulizokamata, ondoka, ondoka. Moto unakuunguza, ilo agano linavunjika. Napeka damu Yesu, ufalme wako uanguke, ufalme uanguke, ufalme uanguke. Fire! Fire! Fire kwenye tumbo lake. Pokea uzima, pokea uzima kwenye tumbo lako, lisiume tena kwa jina la Yesu hai. Amen. Tumbo lake lipate uponyaji. Na achia damu thamani kwenye tumbo lako lipate uponyaji kuanzia sasa. Hilo tumbo lipate uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Hilo tumbo lako lipate uponyaji. Haya, nawe nakwambia uondoke haraka, jivue. Hebu ondoka bwana, ondoka, mwachie, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia na uondoke, achia na uondoke, achia na uondoke, toka, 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 Toka na chilo zima kwenye tumbo lako, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Rabo shakaria maseke. Baba, na chilo ponyaji, inachilo ponyaji kwenye tumbo lako. Haya, ondoka, ondoka hiyo sumu mliompa ya kipepo. Ondoka wewe pepo, nakwambia ondoka. Toka, nimesema toka, ondoka. Mwachie binti huyu, mwachie binti huyu. Wamama wapo waliokoka wakanisaidia, wa binti wakamate tumbo. Hakuna watu waliokoka hapa. Inabidi mpange timu ya waombaji kwa damu ya thamani, kwa sababu vitu vingine itakuwa sio wanaume kushika hapo, haiwezekani. Moto, moto kwenye tumbo lako, moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uzima, tumbo lako halitauma tena kwa jina la Yesu Kristo.
Mimi tu tumbo linaniuma hapo.
Linauma kila wakati. Baba, kwa kijana huyu ninavunja kila tumbo linalomuuma la mtoto huyu. Hiyo madhabahu inatesa tumbo lako, na iamuru iachie maisha yako. Hilo tumbo la kuumwa usiku, na liamuru liachie maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rabo sekeriaba karabo shanda riama sekerabo sekeriabo, ninaachilia damu ya thamani kwenye tumbo la kijana huyu, tumbo la kijana huyu. Hiyo damu ya Yesu ikanene mema, hiyo damu ya Yesu ikakuponye. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu yuko hapa kwenye ziwa lako la kushoto kuna kitu kigumu. Sogea hapa tuombe. Au nasikia huwa kuna kama vile kuna kitu kinapita kwenye ziwa pap, kinakata, ama nyingine ziwa linakuwa linawasha. Sogea. Hiyo ni roho. Yes. Korea, simama hapa. Mama mchungaji yuko wapi? Ziwa lipi? La kushoto. Mama, egesha mkono kwenye ziwa hilo. Tuishi nyuma. Yes, okay, thank you. Ziwa hili lipate uponyaji. Ziwa hili lipate uponyaji kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rabo shana riaba saka. Hilo ziwa lipate uponyaji kwa jina la Yesu hai. Ewe roho uliokaa kwenye ziwa, toka, mwachie. Toka. Fire! Fire! Ni moto. Oh, pepo uliokaa kwenye hili ziwa ondoka. Jivue! Jivue mara moja. Haya, jivue. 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 Damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita. Ufalme wako uanguke. Fire! Huo ufalme unaanguka, unaanguka, unaanguka. Huo ufalme unaanguka, huo ufalme unaanguka, huo ufalme unaanguka. Endelea kuomba kwa ajili yake. Huo ufalme mgeuze, mgeuze, silalie tu kusudi kuombea hilo ziwa. Ufalme huo toka, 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 toka. Hilo ziwa ambalo mtatengeneza kasa, mlikuwa mnatengeneza kasa, hiyo kasa ya kipepo mlianza kuitengeneza hiyo kasa kwa mwanamke huyu, haitakuwepo, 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 haitakuwepo. Hiyo kansa, hiyo kansa, hiyo kansa, hiyo kansa, hiyo kansa, hiyo kansa mlianza kuitengeneza, ori ya basaka inaondoka, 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 inaondoka. Hiyo kansa inaondoka, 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 hiyo kansa inaondoka. Kansa, kansa, kansa ya kipepo, toka, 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 kansa, kansa ondoka, kansa ondoka, kansa ondoka. Eore ya kansa, eore ya kansa, eore ya kansa. Huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka kwa damu ya Yesu. Msaidieni mwanamke mwenzenu. Wako wapi waombaji? Ukimwombea hutapata shida. Kwa hiyo ni mwimbaji, si uko madhabahu unaimba. Waimbaji mko kwenye sehemu ya ibada. Kwa damu ya thamani. Baba, naachilia uponyaji kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, kwenye hicho hilo ziwa. Damu ya Yesu ipite. Damu ya Yesu inapita, inapita, damu ya Yesu inapita kwenye ziwa, inapita, inapita, yes, inapita, inapita, fire, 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 fire. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nani? Hiyo sadaka uliopewa, ile agano uliopewa kuleta kansa ili kumtesa mwanamke huyu, tunapeleka agano la damu ya Yesu. Ile agano linafutika, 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 linafutika. Hilo agano lifutike. Kodi ya Basaka, hiyo kasa tunaifuta. Na chilo zima ndani yako kwa jina la Yesu, iwe nuru. Mungu akasema kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, iwe nuru, ikawe nuru sahi kwenye kizazi chako na kwenye ziwa lako kwa jina la Yesu. Amen. Anaitwa nani? Jennifer. Jennifer, nyanyuka, Yesu amekuponya. Fungue. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kansa. Ndio anakuwa kansa ziwa la kushoto. Roho Mtakatifu abahatishi. Kila wakati kipanda uso kinakusumbua mpaka unaona sikio ukipigwa upepo hapa unasikia kichwa kinauma. Sogea hapa niombe kwa ajili yako. Kipanda uso kinakusumbua upande mmoja kila wakati mpaka pua zinawaka moto. Sogea hapa niombe kwa ajili yako. Hiyo ni hewa chafu ambayo ameweka kwenye maisha yako. Kikianza kuuma upepo mpaka ukipita hapa inakuwa ni shida. Upande kushoto kulia. Upande wa kulia kushoto. Horabo saka. We kipanda uso. Kipanda uso. Kipanda uso. Fire. Kiondoke kipanda uso kwa jina la Yesu. Ondoka kipanda uso kwa jina la Yesu. Hey. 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 Sogeza hapa. Hey. Mwachie binti huyo. Binti, uwe mzima. Uwe mzima. Kipanda uso kisiume tena. Kama Yesu aishivyo. Pokea uzima. Jina la Yesu. Utasumbuliwa tena. Amen. Amepona huyu. Utasikia ukiona hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu Roho Mtakatifu anasema kwamba kila wakati sikio linapiga kelele. Sogea hapa niombe. Sikio lako linakuwa linapiga kelele. Mara linaziba la kushoto. Yote linapiga kelele. Shakrapos, rapos, raposa. Masikio yako yafunguliwe. Rabosa karebo. Masikio yako yafunguliwe. Masikio ya mama huyu yafunguliwe, yasipige kelele tena. Kama Yesu Kristo uishivyo, masikio yapate uponyaji kwa Yesu. Amen. Umepona jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema Bwana Yesu, tunakushukuru kwa upendo wako na kwa uweza wako. Tunafunga roho ya kisasi na malipizi. Uwe pamoja nasi, ututetee Bwana. Asante kwa ajili ya ibada ya leo. Asante kwa ajili ya mkusanyiko wa leo. Tunakushukuru kwa upendo wako. Tunaikabidhi siku ya kesho mikononi mwako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ibada ya leo. Pokea sifa na utukufu tangu sasa na hata milele. Amen. Barikiwe na Bwana Yesu.